Ni yule anayeketi mezani kwa chakula. Ijapokuwa hivyo, mimi nipo kati yenu kama mtumishi. Ninyi mmekuwa nami wakati wote wa majaribu yangu, na kama vile Baba yangu alivyonikabidhi ufalme, vivyo hivyo nami nitawakabidhi ninyi utawala. Mtakula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na mtaketi katika viti vya enzi kuyahukumu makabila 12 ya Israeli.
Basi hakuna msaliti?
Simioni, Simioni, sikiliza. Shetani ameruhusiwa kuwajaribu nyote, apate kuwapepeta kama mtu anayepepeta ngano. Lakini mimi nimekuombea ili imani yako isipungue, nawe utakaponirudia watie moyo ndugu zako.
Bwana, mimi niko tayari kwenda pamoja nawe gerezani na hata kufa pamoja nawe.
Petro, nakwambia, jogoo hatawika leo usiku kabla hujanikana mara tatu. Wakati nilipowatuma bila mfuko wa fedha wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na chochote?
La, hata kidogo.
Lakini sasa yule aliye na mfuko wa fedha auchukue, na aliye na mkoba hali kadhalika, na yeyote asiye na upanga auze koti lake anunue mmoja. Maana maneno ya maandiko matakatifu yasema, amewekwa pamoja na wenye dhambi, na ni lazima.
Bwana, tazama, hapa kuna panga mbili.
Yatosha.